Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Bwana ameniamsha salama. Ninaamini pia Bwana amekuamsha salama na kwamba uko tayari sasa kuelekea kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu. Nami ni maombi yangu kwamba Mungu atakulinda na utafika salama huko unakokwenda. Nami ninalo neno ambalo litakutia moyo katika asubuhi ya leo. Maana sijui ni vitu gani ambavyo utakutana navyo, labda kwenye biashara yako, labda kazini kwako, lakini ninachoamini ni kwamba Mungu wetu ambaye tunamwamini, Mungu wetu ambaye tunamtumikia, hashindwi na jambo liwalo lolote. Na hivyo basi, hebu tushirikiane neno la Mungu kwa ufupi kutoka katika Samuel wa kwanza sura ile ya 17. Samuel wa kwanza sura ile ya 17, tasoma mistari michache tu kuanzia ule mstari wa 8 na kisha nitaizungumzia habari yote kwa ufupi. Msomaji wangu, karibu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Samueli wa kwanza 7 17 mstari wa 8 na wa 9, na inasema, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia sisi.
Amen. Niombe. Baba yetu Mungu wa uzima, tunalibariki jina lako. Sante Mungu kwa kutuamsha salama katika asubuhi ya leo. Bwana umetamalaki. Nami ninawasogeza ndugu zangu hawa wanaoenda kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu. Mungu, ninaomba ukawalinde na kuwatangulia, ukawaponye Bwana, ukabariki kazi za mikono yao. Maana Mungu umesema wewe huzibariki kazi za mikono yetu, kama ni biashara, kama ni kazi za maofisini na kazi yoyote ile iliyo halali na njema. Mungu ukapate kuwabarikia Bwana, ukawaonekanie na kisha wakakutukuza, wakasema hakika Mungu ndiye Bwana. Ni katika jina la Yesu, amen. Basi nichukue nafasi hii kukukaribisha tena tuweze kushirikiana katika ujumbe huu mfupi ambao tumeusoma katika sura hii ya 17 ya Samueli wa kwanza. Na ujumbe huu unahusu mtu ambaye anajulikana kama Goliati. Goliati alikuwa ni mtu ambaye ni Mfilisti, alitokana na kabila la Wafilisti. Kuna wengi wanasemaga labda Goliati alizaliwa kutokana sijui na wana wa wanadamu, wakaona wana wa Mungu kuwa ni wazuri, lakini huo ni uongo, kwa sababu haiwezekani malaika akazaa na binadamu. Ukifuatilia vizuri utaona, labda siku moja nitakuja na kipindi hicho hapa hapa kwenye TV hii. Kisha huyu Goliati alikuwa ni mtu mwenye umbo kubwa, alikuwa anatisha, maana alikuwa amepanda juu, ni jitu lililokuwa limepanda juu, alikuwa ni jitu zito lililoshiba. Na huyu alikuwa ni shujaa katika upande wa Wafilisti. Na kulikuwa na majeshi mawili, jeshi la Wafilisti na jeshi la wana wa Israeli, na wote walikuwa wamepangana. Pande moja kulikuwa na Wafilisti na upande wa pili kulikuwa na jeshi la Israeli, na katikati kulikuwa na bonde. Basi wale watu wakawa wameingia kwenye makubaliano, akasema kwamba safari hii katika kupigana hatutavamia na kupigana hovyo hovyo, tutahitaji kila watu waweze kuteua shujaa wao wamlete, na kisha wakwetu tutamleta hapo katikati wapigane. Wale ambao shujaa wao watakuwa wameshindwa, basi watakuwa watumwa na watakuwa wameshindwa katika vita. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana, na ndivyo hawa wana wa Mungu, taifa la Israeli, nao wakaenda vitani na wakaanza kukaa pale, na kisha ikawa kawaida sasa kila asubuhi Yule Goliati anajitokeza, anawatukana wana wa Mungu. Wakijiangalia wanajiona wana miili ya kawaida, wakijiangalia wanajiona ni watu wadogo, wakijiangalia hawawezi kujiamini wenyewe. Maana Goliati lilikuwa likionekana lilikuwa linatisha, lilikuwa linasababisha watu wanapoliona wengine waanze kulia. Hiyo ndiyo hali waliokuwa nayo. Yawezekana na wewe una Goliati lako. Hata unapoenda kazini kwako kuna kitu ambacho kinakutisha, kuna hofu ambayo inakukamata. Labda mazingira ya biashara yako yanakuwa sio rafiki, labda kuna vitisho, kuna uonevu wa namna fulani. Yamkini unaweza ukawa unaenda ofisini kwako, unapoenda kule kuna magoliati yanayokutisha, yanayokukandamiza, yanayokuonea, yumkini hata haki zako zingine upewi. Lakini ninao ujumbe maalum kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo wa kukutia moyo ya kwamba yupo Mungu wa Israeli, yeye ambaye hashindwi na kitu, yeye ambaye ni shujaa. Oh, haleluya! Basi ndivyo ilivyokuwa. Siku zikaendelea, wakawa wanashindana hivyo, hawa wanajitokeza, Goliati akijitokeza hakuna mpinzani. Kwa hiyo anawatukana wana wa Mungu, anatukana majeshi ya Mungu. Sasa katika habari hii kuna kitu kimoja ambacho Mungu alikifanya. Kulikuwa na kijana mmoja mdogo alikuwa anaitwa Daudi, lakini kijana huyu alimpenda Mungu sana katika maisha yake, na kazi yake kubwa aliyokuwa anaifanya alikuwa anachunga kondoo wa baba yake. Ndiyo kazi kubwa aliyokuwa anaifanya. Alikuwa anaangalia kondoo wa baba yake wamepata malisho au imekuwaje. Na huyu alikuwa na kaka zake ambao walikuwa ni wakubwa kwa umri, nao walikuwa wameenda katika vile vita, wakawa kule vitani. Sasa sijui kwa nyakati hizo ilikuwaje, labda kama ingekuwa ni siku za leo, labda tungesema wengine labda walikuwa maluteni, wengine tungesema walikuwa makanali, labda wengine kakake mmoja labda alikuwa hata jenerali, hatufahamu. Lakini walikuwepo kule na walikuwa ni watu wenye uzoefu wa vita. Sasa mzee Yese babake Daudi akamtuma mwanawe Daudi, akamwambia, hebu nenda wapelekee chakula kaka zako kule vitani na ukawaangalie wa hali gani, yaani wanaendeleaje. Ndivyo ilivyokuwa, na Daudi akafungasha mizigo yake akaenda kule vitani kwenda kuangalia kaka zake wanaendeleaje na kwamba vita inafananaje. Akaenda akafika kule. Alipofika kule akauliza habari za kaka zake. Kaka zake wakaanza kuwa na tashwishi. Akasema, mimi nimekuja hapa, nimetumwa chakula na mzee Yese niwaletee. Ndipo kaka zake wakapokea kile chakula. Lakini wakati akiwa katika tukio kama hilo, likainuka jitu moja giant, jitu moja kubwa sana ambalo lilikuwa linaitwa Goliati. Likainuka likaanza kuyatukana majeshi ya Bwana, likaanza kuyatukana majeshi ya Israeli. Kitu hiki kilimpa Daudi hasira, japo alikuwa ni mtoto mdogo, japo alikuwa ni kijana mdogo, lakini akakasirika, maana alichukia Mungu wake alivyokuwa anatukanwa. Hakupenda Mungu wake aweze kudharauliwa, maana huyu kijana alikuwa anamfahamu Mungu, maana huyu kijana alikuwa anamwamini Mungu. Ndipo alipouliza kwa kaka zake, lile jitu linalosimama pale na kutukana ni nani? Na mtu akiliua atapewa nini? Ndipo kaka zake akasema, tunakujua bwana mdogo, wewe una kiburi, umeacha kondoo kule wa baba, umekuja ili uvitazame vita. Tunajua kiburi chako, tunajua ni kwa nini unafanya namna hii. Na kama tunavyofahamu, wababa wengi pia huwa hatupendi kudharauliwa mbele za wake zetu. Kwa hiyo ninafikiri hawa wakaka hawa wakati wanatetemeka, wakawa wanawaza huyu bwana mdogo anaweza akapeleka habari kwa shemeji zake ya kwamba kule mabradha vitani wamechemka, maana wanaonekana wanatetemeka, kuna jitu linaloitwa Goliati huko, linapoinuka huku jeshi zima wanakuwa ni mtete, wanatetemeka. Ndipo alipouliza kwa watu wengine, je, mtu atakaye muua huyu Goliati atapewa nini? Ndipo alipoambiwa kwanza ataozwa binti mfalme Sauli, lakini kitu cha pili, ukoo wake utakuwa huru katika ile tawala, yani katika territory ile.
Basi kaka zake wakawa wanahimiza aweze kurudi, lakini baadaye akamwambia, mimi niko tayari kupigana na hili jitu. Sasa uoga ni kitu kibaya. Taarifa zikafika kwa mfalme Sauli. Mfalme pamoja na umri wake mkubwa, pamoja na uzoefu wake wa kuongoza majeshi, lakini alikuwa amejaa hofu, alikuwa amejaa woga, maana hata yeye mfalme hakusema mimi nitatoka nikapigane na huyu mtu. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya namna hiyo. Alipopata taarifa ya kwamba kuna kabwana mdogo kako tayari kupigana vita, akasema hebu mleteni kwangu. Kale katoto ka Daudi kakaletwa, kakijana ka Daudi kakaletwa ikulu kwa mfalme. Na kalipofika pale kakasema mimi niko tayari kupigana na hili jitu. Sauli akasema sawa. Akachukua silaha zake, kama ni makombati yake akamvalisha Daudi, kama ni mabuti akamvalisha Daudi, silaha zote za kivita. Daudi alipojaribu akaona ni mazito, maana hajayazoea. Akasema silaha zako zitunze mwenyewe, maana mimi sijazizoea hizi, nimezoea kwenda kama nilivyo. Ndipo siku ile alipokubaliwa, na ndipo alipoanza kuteremka na kuweza kwenda kule jeshini. Alipofika kule jeshini akasema sasa niko tayari. Ninaamini umati mzima walikuwa wanamwangalia, umati mzima walikuwa wanaangalia huyu kijana anafanyaje. Ndipo alipoanza kuteremka akiwa na fimbo, lakini pia alikuwa na mfuko wa kichungaji. Mfuko wa kichungaji ni mfuko ambao walikuwa wanauweka kwa ajili ya kuwekea vitu mbalimbali, labda matunda nini. Akateremka. Alipoteremka pale kulikuwa na kijito. Katika kijito kile akaokota mawe matano akayaweka katika mfuko wake wa kichungaji, na kisha akachukua kombeo. Kombeo ni kamba fulani ambayo inakuwa imesukwa ndefu upande huu na huku, na katikati yake pale kunakuwa na kipande cha ngozi. Kwa hiyo ukishika namna hiyo, ukiweka jiwe pale, ukizungusha, ukiachia upande mmoja, basi jiwe linaruka mbali sana. Mimi nimetumia hiyo kombeo, ila huwezi kuwa na uhakika kwamba unaporusha jiwe linaweza likapata target. Daudi akachukua yale mawe matano. Ndipo yule Mfilisti alipomwona Daudi akamdhihaki, akasema mimi mnaniletea katoto haka tena kanakuja na fimbo, kwani mimi ni mbwa? Kaka Goliati akaanza kumtukana Daudi, akaanza kumshambulia yule kijana, akatukana kweli kweli kwa miungu ya Wafilisti. Yule Daudi akasema, wewe unanijia kwa fumo na upanga. Maanake fumo ilikuwa ni aina fulani ya mkuki na upanga. Daudi akasema, mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Basi yule Mfilisti akakasirika zaidi. Daudi na yeye akawa amesimama mahali pale, akaanza kuzungusha kombeo yake, akaanza kuzungusha, akazungusha, akazungusha. Na kumbuka mwili wote wa yule Mfilisti ulikuwa umezibwa, kulikuwa na mabamba machuma, isipokuwa sehemu hii kidogo tu ya kwenye macho hapa ndio ilikuwa imeachwa. Sehemu zote, kama jiwe lingelimpiga kifuani kusingekuwa na matatizo, lingempiga kichwani kusingekuwa na matatizo, lakini kulikuwa na a very small open space, kanafasi kidogo tu hapa usoni. Daudi katika kurusha kwake ile kombeo, kuzungusha kuzungusha, alipoachia lile jiwe mara moja likapiga pale kwenye sehemu ambayo kulikuwa na uwazi, na Goliati akaanguka chini pale pale. Ninahisi kulikuwa na matukio mawili. Wana wa Israeli walipoona Goliati ameanguka hawakujua nini kimetokea. Nafikiri walikuwa wanatamani waanze kukimbia, maana walisema atakapoamka leo, atakavyokuja kutukimbilia huku, nani atakayekamatwa na kuminywa minywa? Nani atakayekamatwa na kusagwa sagwa? Na kwa upande wa Wafilisti, nafikiri walipoona shujaa wao ameanguka, wakawa wanaangalia, nitakimbilia wapi? Maana kaanguka huyu, kitakachofuata ni nini? Lakini Biblia inasema baada ya Goliath kuanguka, Daudi akakimbia kwenda kumkabili, na alivyoenda pale akakuta limesha kufa, akamnyang'anya upanga wake mwenyewe aliyokuwa nao Goliath. Daudi akautumia ule upanga kumkata kichwa. Kwa hiyo akachukua kichwa cha Goliath akawa anakining'iniza namna hii. Haleluya! Shujaa wa Wafilisti akawa ameanguka. Nami ninataka kukutia moyo asubuhi ya leo, Haijalishi unakutana na vita gani katika biashara zako, haijalishi unakutana na mambo gani mazito kazini kwako, lakini yupo Mungu wa Israeli, Mungu huyu ambaye alimtumia Daudi kuweza kuangamiza lile ligoliati. Nami ninatangaza ligoliati lako leo ndio mwisho baada ya maombi haya. Haleluya! Mwamini tu Mungu, Yesu anaweza yote, yanawezekana kwake yeye aaminie. Ndivyo vita vilivyokuwa vimeendelea, na vile vita havikuwa lele mama, lakini Wafilisti wote wakakimbia, na kisha wana wa Israeli wakapewa ushindi. Lakini ushindi ulitokana na kijana mmoja mdogo aliyekuwa anamfahamu Mungu vizuri. Maana alipoulizwa kwa mfalme akataja CV yake, akasema, mimi usinione namna hii, nilishawahi kumuua dubu kwa fimbo, na nilishawahi kushughulika na simba, nilishawahi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa CV ya Daudi. Lakini hayo yote aliyafanya kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu. Wewe muamini Yesu Kristo, anaweza yote. Ninajua unapitia katika changamoto mbalimbali, ninajua unapitia katika matatizo magumu, lakini muamini Yesu. Yesu Kristo yeye anaweza. Mimi ninayekuhubiria hapa nina uzoefu, maana nimemwona Yesu akinitetea katika maisha yangu toka nikiwa kijana mdogo. Nimemwona Mungu akinipigania. Watu walipoinuka kupigana nami, mimi naliitia jina la Bwana na Mungu akanitokelezea. Ninataka nikuambie, Bwana atakutokelezea, Mungu atakuonekania. Yawezekana wakati mwingine unasema, mimi kwa sababu ninamwamini Mungu, ninapoweka biashara zangu watu wakija wanaenda huku kuna chuma ulete wala ninakwambia hakuna cha chuma ulete wala cha nini. Maadamu tumelitaja jina la Bwana, kila kitu kitaenda kuyeyuka mbele yako, na wewe utasimama, na hatimaye watu watajua ya kwamba Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu. Watajua Mungu wako ni Mungu aliye hodari, ni Mungu asiyeshindwa na kitu. Jamani, hebu tuwe tunajiuliza, kama Mungu huyu aliweza kuziumba mbingu na nchi kutoka mahali ambapo hazikuwepo, unajua alikusanya udongo kutoka wapi? Haukuwepo. Sio kama wewe unavyojenga unakusanya udongo kutoka mahali fulani. Mungu alileta udongo kutoka mahali ambapo haukuwepo. Na hata umewahi kujiuliza hivyo, hii dunia inaning'inia kwenye nini? Kuna kitu gani kinaishikilia? Umeshawahi kujiuliza? Na kama ni hivyo, kama angekuwa ni mtu binadamu anashikilia, siku moja si angekata kamba aone baada ya dunia kuanguka, na sijui itaangukia wapi, maana hakuna tena sijui. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unapaswa kumwamini Mungu na ukamwone kwamba Mungu ni Mungu mkubwa sana, hakuna kitu cha kuweza kufananisha naye. Sasa Biblia inasema ukimwamini Yesu ukamkaribisha maishani mwako, yeye ataingia, atakaa ndani yako. Utatu wa Mungu utakaa ndani yako, na yeye ameahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari, hata kuacha. Najua inawezekana umedanganywa, wakati mwingine umepoteza hata fedha zako, umeenda kwa waganga ili upate cheo, hakuna. Kumbe wajinga ndio waliwao. Nimalizie kwa kastori haka kafupi. Mimi niliposoma, wakati ninasoma shule ya msingi, nilipofika darasa la 5 niliacha mwaka mzima sikwenda shule. Kwetu alikuja mganga mmoja maarufu wa kienyeji. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanajaa. Sasa mimi siku hiyo nikaenda. Nilipoenda pale kwa yule mganga akasema, wewe kijana, ninaona unaonekana wewe ni mjanja, kwa hiyo njoo nikufundishe kazi. Kwa hiyo akaanza kunifundisha kazi, kumbe ni utapeli. Akaniambia ukiona mtu amekuja na suti, basi ujue huyo ni mfanyabiashara maarufu au ni mtu mwenye kazi nzuri. Basi akija, basi tunaanza kumtabiria, oh, umekuja, tunaona wewe una shida. Lazima atasema ana shida, maana hawezi kuja bila shida. Oh, unaonekana hivi, halafu unaonekana una shida ofisini kwako. Akisema ndio, unasema ngoja tuangalie ofisi yako. Kisha unamwambia kwamba mlango ule unaotazamana na wakwako, karibu na wakwako, ndio ambaye anakufanyia mabaya. Alafu unamwambia kalete mbuzi mwekundu au kalete mbuzi mweupe, mnakula nyama. Ilikuwa ni kazi ya kijinga sana. Lakini baadaye nilipokuja kuokoka, nikagundua kwamba kumbe kuna watu wengi ambao wanateswa na mambo ya uganga. Nami nilipomkabili yule baadaye, baada ya kuokoka, nilienda kumtafuta, nikamwambia inakupasa uokoke. Na akaniambia siwezi kuokoka leo. Nikamwambia lakini nimekuambia inakupasa uokoke. Kwa hiyo inawezekana umeteswa mengi, Fedha zako zimeisha. Hata wakati mwingine, wakati huu unaweza ukawa una shida, unatafuta fedha za kupeleka kwa mganga ili akutengenezee mambo yako. Hakuna cha mganga, mahali ni kwa Yesu, na Yesu anakufungua bure, anakuponya bure, anakupandisha cheo bure, maadamu tu umwamini. Kwa hiyo ninaenda kuomba kwa ajili yako, na nitakapoomba kwa ajili yako, basi nitakuwa nimemaliza kipindi hiki. Sijui ni shida gani inayokukabili ndugu yangu, sijui unapita mahali gani, lakini ninachotaka kukuambia, yale yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na Biblia inasema hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, isipokuwa ni jina la Yesu Kristo peke yake. Huyo kama utamwamini yeye anaweza. Sasa kama ulikuwa uko njiani unaendesha gari lako, kwa dakika hizi chache, kama unapata mahali pa kupaki, paki, kwa sababu nitakapoomba yawezekana nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida ikakujaza, halafu ukashindwa kucontrol gari. Na kama uko kwenye daladala, basi endelea kusikiliza, weka simu yako na kisha utanifuatisha maneno haya. Wewe ambaye unahitaji kuanza na Yesu, yawezekana umekaa muda mrefu unajaribu kutafuta, wakati mwingine hata amani huna, hata kazi unazozifanya huzifurahii, ni kwa sababu ya yule adui. Liko ligoliati ambalo linakutisha. Mwingine ukifika nyumbani unajiuliza, usiku huu ninapoanza kulala kwenye bati kuna makelele, nyumbani kwangu kuna makelele. Tunapoangalia wale wanaopiga kelele hatuwaone. Lakini ninaomba unifuatishe maneno haya na kisha nitaenda kukuombea. Nifuatishe, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, maana neno lako linaokoa, linaponya. Ninaomba Bwana Yesu uandike jina langu katika kitabu chako cha uzima. Kuanzia leo mimi ninakuja kwako, ninaomba unipokee kama mtoto wako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali. Kwa jina lako Yesu, amen. Sasa ninaomba tulie nikuombee. Nitakuombea wewe mwenyewe na nitaomba kwa ajili ya kazi yako, biashara yako, na siku hii uianze vizuri na Bwana. Baba yetu Mungu wa uzima, ninalibariki jina lako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kaka huyu na kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye amekuwa akisikiliza televisheni hii. Baba, ninasema asante, nami ninamsogeza mbele zako Bwana. Yule aliyekata shauri ninamkabidhi mikononi mwako Mungu. Ninaomba ukamlinde, ukamtetee, ukampiganie, ukamtie nguvu, ukamuimarishe Bwana, akaukulie wokovu, akaendelee kukufuatilia wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo ninapoomba Bwana kwa ajili ya kazi za mikono ya watu hawa. Mungu, ninaomba kazibariki Bwana katika siku hii ya leo, wakakuone Yesu umewatokelezea, maana magoliati yaliyokuwa yamewatisha kwa mamlaka ya jina la Yesu yameshindwa, nami ninayapiga na kuyasambaratisha. Hata kama yalijipanga kwa njia moja, yakapigwe na kutawanyika kwa njia saba. Roho Mtakatifu, wahudumie watu wako, wafunike na damu ya Yesu Kristo ikaendelee Bwana kuwalinda, ikawafunike na kuwatakasa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya muda na wakati huu. Ni katika jina lipita majina yote la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi kama umeomba maombi haya umeokoka, na ninakushauri tafuta kanisa la watu waliookoka na wanaofundisha mafundisho mazuri bila kuchenga ya Biblia. Basi hata wakati mwingine tuonane tena. Mimi ni mtumishi wa Mungu Askofu Robert Chidundo, na Mungu akubariki sana.